Hello Maria, habari ya asubuhi.
Eh. Nzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo,
Eh?
na kupigia kutoka Radio Jambo.
Eh. Eh.
Kuna jamaa ametutumia SMS hapa Radio Jambo na anasema angependa muongee kwa sababu anasema mlikuwa pamoja lakini mkaachana.
Eh. Aha. Eh.
Anaitwa David Matandi.
David.
Aha.
Unamjua eh?
Eh?
Unamjua David Matandi?
Eh. Namjua.
Unamjua. Alitutumia SMS hapa Radio Jambo akisema angependa Unipati vizuri, uko mahali hakuna network.
Eh? Sikupati poa. Nakusikia sasa.
Unaisikia sasa eh?
Eh.
Kwa hivyo bwana David anasema angependa muelewane kuhusu mambo ya mtoto, aidha kupatia mtoto ama
Aha. Eh. Eh?
urudishe mtoto kwake.
Kama nikimpea mtoto, anipee mtoto, lakini kurudiana hapana, mi siwezi
Eh. Oh, kwa hivyo wewe hutaki kurudiana na yeye.
kurudiana na yeye, si nimekataa hiyo, lakini ila kama nikimpea mtoto anipee mtoto wangu na yeye achukua wake.
Mm.
Eh.
Okay, na labda tu unaweza tueleza kidogo tu mlikosania nini?
Kenye kilifanya tukakosana na yeye, kuna mahali tulikuwa tumeenda na yeye saidi za Kibwezi,
Mm. Mm. Mhm.
ni tukaenda Kibwezi, alikuwa anafanya kazi huko kwa kampuni ya maua.
Mm.
Mimi naye nilikuwa Nairobi
Mm.
upande wa Zambezi, nilikuwa kazi pia.
Mm.
Akaniita huko, tukaenda tukakaa na yeye,
Mhm.
tukarudi tukatoka huko tukarudi nyumbani upande wa Subukia.
Hebu niambie tu nini ilifanya mkakosana. Niambie tu nini ilifanya mkakosana.
Kenye kilifanya yeye tulikosana na yeye kidogo, mambo tu ya nyumbani.
Lakini kwa sababu yeye anasema ati wewe ulikuwa unaenda kando kando ya ndoa.
Mimi sikuwa naenda. Kenye ilifanya tukakosana na yeye, alichukua mwanamke aliyekuwa ameolewa na babangu. Mimi singevumilia kukaa na yeye tena.
Aya, alichukua msichana ambaye aliolewa na babako.
Wakakaa na yeye pamoja.
Na wewe wakati ulikuwa wapi?
Nilikuwa nimekuja kwao kutembea kwao nyumbani.
Ukapata kuna mwanamke ambaye aliolewa na babako.
Hapana, yeye ndiye mwenye kunipigia simu akaniambia hata ameshaoa, na ilikuwa tu nilikuwa nimeenda nikakaa kwao kwa wiki moja.
We, okay. Haya David.
Akanipigia simu akaniambia yeye ameshaoa tayari, nisishinde nikirudi huko tena.
Haya David. David uko kwa line? We, David mbona huongei?
Hello?
Hello David.
Hello?
Usijali, najaribu kuongea na David. Tulia kidogo nani?
Sawa.
Maria.
Maria kidogo tu, usikate simu eh. David. Unajua David simu yake iko on na ongei.
Na mbona azungumzi?
Sijui amepotea wapi. David. David siongee. Sasa kesi imepamba moto, David amenyamaza.
Aisee, amenyamaza, amekuwa bubu.
Umekuwa bubu David.
Halo,
David Matandi, mbona uongei?
naongea.
Umesikia vile bibi yako amesema?
Ah,
Haya, muongeleshe basi.
halo,
Eh?
nilikuwa nataka
Yo kitoke je, oradwara kwa patanisho reci nĩtwacokane nawe. Kurudiana nawe siwezi.
hivyo, hata sikuwa nataka urudi,
Ũrandwara kwa redio Jambo nĩkĩ kogũrũkaga?
nilikuwa nataka
Wacha kuniambia unapiga kwa redio ni kwani wewe ni mwenda wa simu?
tuwe ndo wazimu. Nilikuwa nataka sasa unipatie mtoto wangu, sababu hiyo mambo imezidi.
Sasa upitie redio Jambo, upitie redio Jambo ndio unipate nini ama upate mtoto?
Kuja chukua mtoto yako, nataka nipate mtoto, alafu watanisaidia kurudisha mtoto.
Wewe ni useless sana. Tafadhali, mbona hukupitia kunipigia simu uniambie, lakini unapiga kwa redio Jambo ndio wakusaidia aje?
Wewe sinakwambia ulete mtoto na uleti, unashinda ukinizungusha hata
Niacha mtoto hiyo muda wote nimekaa na yeye ulikuwa unajua anakulanga nini?
Kuja hapo kwa ploti unanichapisha kwa wanaume wenye unakuwa na wao.
Hiyo ni shida yako. Hao ndio wanafanyanga na kula na ndio nakaa sasa hivi. Ulikuwa unafikiria nitakufa na watoto, si ndio?
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Sasa nani amekata simu? Nani yuko kwa line?
Ni mimi.
Please enter the number you wish to call and then press the pound.
Ni David.
David, wewe nimekuweka, ni mke wako amekubali akashika simu, nimekuweka umwambie kile unataka, wewe bado umenyamaza nyamaza, baadaye unaanza kubishana na mke wako. Umemwambia tu vile, kwa sababu yeye anasema ako tayari kukupatia mtoto ama yeye kuchukua mtoto, vile alikuwa ameanza kuongea. Ulisikia?
Nimesikia.
Lakini mambo ya kurudiana yeye pia amesema hataki. Kwa hivyo nyinyi mna hata huko unataka.
Hata mimi sikuwa nataka arudi.
Kwa hivyo maelewano yenu ni vile mnaweza angalia hii mambo ya watoto.
Ni watoto. Sababu mimi unajua nimesikia venye ameongea vibaya.
Mm. Mm.
Akaanza kusema mimi naenda hapo kwa ploti naenda kuchukua mtoto.
Mm.
Akinipatia mtoto anaenda anaita wazee wenye anakuwa na wao. Wanakuja wanaanza hapo pigana kutoa vita.
Mm.
Kutoa vita sinawacha mtoto sababu siwezi potea na mtoto na mtoto.
Mm.
Napotea na kuja na huku, hata nimeshapachapwa mara mingi hapo. Sasa
Wamekuchapa. Hao wanaume wanakuwa na kuchapa.
huwa wananichapa.
Mm.
Sababu ni pahali amekomboa plot. Akona amerent kanyumba.
Mm. Okay, wacha nikuambie kitu moja bwana David, eh? Swala la watoto huwa kuna utaratibu wa kisheria ya kuweza kuiangazia. Mara nyingi sheria huwa inaegemea upande wa mwanamke ikiwa mtoto bado ni mdogo na ana uwezo wa kuweza kumlea. Unaelewa? Kama ana uwezo wa kuweza kumlea mtoto mdogo ambako chini ya miaka 18, mara nyingi sheria huwa inaegemea kwamba mwanamke ndiye amlee, lakini wewe pia kama mwanaume unapewa nafasi ya kuweza kukaa katika maisha ya yule mtoto, labda kumuona kila wiki, kumshughulikia na mambo kama hayo. Kwa hivyo ikiwa amekataa ama mwelewani, basi unaweza chukua hatua za kisheria, eh? Waweza kutembelea chifu aliye karibu nawe, umpatie maelezo yako, alafu atakupatia ushauri kama ni kwenda kwa idara ya watoto ama yeye mwenyewe ataweza kumuita ili muongee, mnaweza suluhisha haya mambo. Hmm? Lakini huwezi enda tu mahali anaishi eti unadai unataka kuchukua mtoto, hiyo anaweza kuwekelea kesi.
Okay.
Kwa hivyo sijui kama nimpigie tena, lakini vile naongea ni kama amekasirika sana. Alikuwa anasema nini kwa lugha ya mama?
Alisema kwa sababu gani amempeleka kwa Radio Jambo.
Oh, vile amepelekwa patanisho. Okay. Haya, hebu shikilia kidogo nijaribu kumpata tena, eh? David. David, kwani mali yuko kuna shida ya network kama nini? Mbona simpati tena, lakini yuko live, yuko on. David, unanipata? Okay, wacha nijaribu kumpata. Unaitwa nani?
Maria.
Maria. Sababu Maria alikuwa amekata simu yake. Na hii simu yangu pia sasa hata sisikii sauti. Kama kuna mambo ambayo yametokea hapa.
Ni Monday.
Sisikii sauti tena.
Wah.
Okay, huenda kama kuna tatizo ya simu. Nafikiri kwamba tunaweza tu, kwa sababu kuna shida ya simu hapa tena. Kile ambacho ningependa kuwaomba, kwa sababu tayari yule mwanadada amejieleza. Yeye anasema hapo mwanzo mwanzo.
Yes.